Ndugu watazamaji, tunakutana tena katika kipindi hiki nami Charles, kama ambavyo niliahidi au nilisema kwamba nitakuja kadiri ya wakati na mambo tofauti tofauti kila ninapopata nafasi. Nami nakushauri kila mara uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Greenland Academy Zanzibar, ili uweze kupata mapya kila wakati ukiwa wa mwanzo kila ninapokuwa nimetupia kazi kama ambavyo naendelea kufanya. Nami nakuahidi kwamba nitaendelea kuleta kazi tofauti tofauti au taarifa mbalimbali katika channel yangu hiyo, na mambo ninayokusudia kuwa nayaleta ni mbalimbali, hayana sio kitu kimoja, sio mada ya kuelekea sehemu moja, ni mambo tofauti tofauti, mengine ya kijamii, mengine ya kielimu, na kadhalika na kadhalika. Kwa leo nimekuja na suala la malezi ya watoto wetu majumbani. Namna gani tunaweza kuwalea watoto wetu na tukaondokana na fikra za wazazi wengi kwamba watoto majumbani ni waharibifu wa vifaa, hasa kama vile TV, redio, na sasa TV na redio, kwa sababu mara nyingi vifaa hivi vinakaa ukumbini, kwa hiyo kunakuwa na wepesi wa watoto kuvifikia. Lakini nataka tujue kwamba wakati wa makuzi ya mtoto kunakuwa na udadisi. Kadiri mtoto anavyokuwa kutoka rika moja kwenda rika jingine, mtoto anakuwa na udadisi fulani kwa namna tofauti tofauti. Mtoto akianza kutambaa, kwa mfano, anakuwa na wepesi wa kufikia maeneo ambayo hangeweza kuyafikia kabla hajaanza kutambaa. Akili yake imebadilika kidogo ukilinganisha na alivyokuwa bado hawezi kutambaa. Mtoto anapofikia umri wa kutembea, kuanza kujifunza kusema, kimakuzi, kimwenendo na kitabia pia anabadilika, na vivyo hivyo kadiri anavyoendelea kukua. Lakini kila anapokuwa anakuwa anahitaji kujua mambo ambayo hakuyajua kabla, na kwa kuwa anayaona basi anapenda kujua hivi vitu au vitu hivi vinafanyaje kazi, kitu hiki kitu gani, kitu hiki kitu kile kitu gani, na pengine anajenga hali ya kuuliza uliza maswali mengi kama ameshaanza kusema. Lakini kwa bahati mbaya kidogo, wazazi wengi hawamjibu vizuri vya kutosha akaridhika. Sasa kupitia mtindo huo anakuwa katika hali ya kujifunza kudadisi, au anafanya udadisi wake ama kwa kuuliza, ama kama kupata majibu vizuri ya kutosha, anaweza kujaribu kwa kutenda. Je, fursa ya kutenda anayo? Na kama akiipata atatenda vizuri bila uharibifu wa kile anachokishughulikia? Ndipo hapo sasa wazazi tunakosea, watoto wakaanza kuharibu vitu tukafikiri uharibifu, wakati kumbe sisi wazazi au walezi ndio wenye tatizo. Kwa hiyo tunafanyaje? Mtoto anapoanza kukua, ukamwona anaingia katika hali ya kuanza kufanya udadisi, unachotakiwa kufanya ili asiharibu, kwa sababu haharibu kwa makusudi, anaharibu kwa kuwa hajui kutumia na kifaa anaweza kukifikia. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, tujalie TV au redio, mtoto umemwona ameshaanza kuwa na akili ya kuweza kukitumia kile chombo. Sasa fanya kazi ya kumfundisha, mkalishe, mwite au waite, wafahamishe. Ukitaka kuwasha labda TV unawasha hivi, kama ni kubonyeza switch ya TV unaweza kubonyeza, kama ni kutumia remote unamwelekeza, anajifunza namna ya kuwasha TV kama ni kwa mkono, kama ni kwa remote, kuwasha redio, kama ni kwa TV, kama ni kwa Mkono, kama ni kwa remote, kwa sababu redio za remote pia zipo, sio? Unaendelea kumfanyia mazoezi hayo kwa muda na unahakikisha kwamba unampa maelezo kwamba inapokuwa mimi sipo, basi usiwashe vifaa hivi, kwa sababu vinaweza vikakuletea matatizo hata wewe mwenyewe au vinaweza vikaharibika. Lakini kila ninapokuwapo mimi nitakwambia au nitakwambieni muwashe ninyi wenyewe, na unafanya hivyo ukiwapo au mkiwapo nyumbani wazazi. Ukitaka kuwasha TV, ukitaka kuwasha redio, mwambia mtoto, kama unao wawili watatu labda na kadhalika, unamwambia njoo au nenda kaniwashie TV, kawashe redio hiyo kadiri nilivyokuelekeza, kwa sababu ameshajua, sio? Na udadisi wake wewe umeutumia kumsaidia kujua namna ya kufanya. Kwa hiyo chombo kile umekinusuru, kwa sababu ukitaka akiwashe atakiwasha kadiri inavyotakiwa, kwa sababu ushamuelekeza. Na usipomwelekeza na ukawa unakazana kumzuia, usije kukuta umefanya hivi, usije kukuta umegusa hapa, atasubiri kipindi ambacho wewe hupo au hampo nyumbani, basi yeye ndio utakuwa wakati wa kushughulika na hicho unachomzuia kukigusa, ndipo atakapokiharibu. Lakini ukimwelekeza na kila mara unapokuwapo unahakikisha kwamba anawasha yeye, anazima yeye, au anawasha wao, anazima wao, na kulingana na wakati, labda una watoto wawili watatu, mmoja atafanya leo, mwingine atafanya kesho, au mmoja atafanya sasa hivi, mwingine atafanya baadaye, ili mradi unaondolea mashaka ya hamu ya kutaka kujua kile kitu, kwa kuwa umewafundisha tayari. Na kama umewafundisha na unawapa maelekezo ya kuzingatia, ina maana kile chombo au vyombo hivyo vitakuwa vimesalimika, hawataviharibu na watakuwa na utii kwa vyombo hivyo, kwa sababu ile hamu ya kutaka kufanya imesha washakuwa hawana tena, kwa sababu wameshafanya, wameanza kuzoea na wanaamini mama, baba akiwa na kitu fulani, tukitaka kujua atatufahamisha, atatuelekeza kwa upendo kabisa, watoto wale watazingatia. Sasa nikupeni mfano mmoja wa kushangaza, lakini ndio hali ilivyo kwa wazazi walio wengi. Siku moja tulikuwa kwenye semina inahusiana na malezi ya watoto. Sasa tulivyoendelea kuwa tunazungumza na kubadilishana mawazo, mzee mmoja akajitokeza akasema, kwa sababu hiyo, yani aliponunua TV yake hizi flat TVs, alipachika juu ya ukuta ambako anaamini watoto wake, kwa sababu walikuwa bado wadogo, hawawezi kufika. Unaona? Kwa sababu hiyo hiyo ya kwamba watoto waharibifu. Basi akawa amejiamini na familia yake yote kwamba ile TV itakuwa salama, hatuwezi kuiharibu kwa sababu ameweka juu ambako hawawezi kufika kadiri ya vimo vyao. Lakini sasa nikwambie kilichotokea, ndugu mtazamaji. Walipoondoka watu wazima pale nyumbani, sasa watoto walitumia mbinu gani? Lakini walifikia wakaigusagusa kadiri walivyotaka, na kilichotokea ni kwamba TV ile hawakuiacha salama, iliharibiwa switch zake zile. Sasa baada ya hapo wakajitenga nayo. Wazee wao waliporudi, baba akaanza kuhoji, maana anataka kuiwasha haikubali. Akahoji, nani aliyegusa TV hii? Kila mtoto aliruka na kusema, baba, sisi hatujaigusa kwa sababu kwanza huko sisi hatufiki, ni mbali, ni juu sana. Sasa sisi tutaiharibu vipi? Pengine ninyi katika harakati zenu, labda bahati mbaya, sababu kusema walikuwa washajua, lakini shida yao ilikuwa hawajajua kuwasha TV. Na bahati mbaya TV imewekwa mbali ambako wazazi walifikiri hawawezi kufika. Kwa hiyo mzee pale, baba yao akawa mkali, akawachapa chapa na hivi kidogo. Watoto kwa kuogopa na hofu wakasema ukweli kilichotokea, na kwamba wao ndio walishiriki kuigusa kwa kubebana. Unaweza ukashangaa, lakini kwa sababu wako katika hali ya udadisi, wamebebana, mmoja akasimama kwenye stuli, mwenzake akasimama juu ya mabega yake mpaka TV wakaifikia.
Huyu anashuka anawasha, anapanda mwingine anawasha, huyu anazima, ili mradi ikawa kazi nzito mpaka wakawa hawakuiacha salama ile TV. Kwa hiyo mzee yule akajua kwamba kumbe kuficha, kuzuia au kuweka pala popote pale inaweza isiwe tiba. Kumbe tiba ya msingi ni kuwafahamisha wale watoto wajue namna ya kutumia na maelekezo ya msingi ya kutunza kifaa kile. Tujalie kama angekuwa amewaelekeza wameshajua na wakawa wamepuuza maagizo waliopewa kwamba wasiguse hicho kitu, ikatokea kwamba wamegusa au wametumia, wasingeharibu. Kwa kuwa wangekuwa wamezingatia utaratibu, wangewasha vizuri, wangeangalia na wangezima vizuri. Kwa hiyo kifaa kile kisingeharibika. Sasa kilichosababisha hali ile itokee ni kwa kuwa walikuwa hawajui, lakini wana udadisi, wanataka kujua. Lakini kumbe kupitia kujua kwao walipitiliza viwango, wakajikuta wamekosea na hatimaye ukaharibu chombo kile. Kwa ndugu watazamaji na wazazi kwa ujumla, tunaweza kuona kwamba kumbe watoto wanaweza kulelewa na wakaweza kuvihifadhi na kuvitunza au kuvijali au kuzijali mali za nyumbani na vifaa mbalimbali vya nyumbani visiharibike kupitia malezi yaliyo bora yanayotukuka yanayowafanya watoto waweze kujua vitu hata kama ni mapema, kushirikishwa, kupewa fursa huku wakiwa wanajua, na wakipewa fursa wakati wamefahamishwa, wakapewa fursa ya kuwasha na kuzima au kutumia wakati watu wazima wapo, basi uharibifu utakuwa ni kidogo sana au hautakuwa kabisa katika familia zetu. Wazazi, naomba kwa leo niishie hapo mpaka tutakapokutana kwenye kipindi chengine nitakachowaletea. Kama ambavyo nimesema, taendelea kuleta vipindi kemkem mbalimbali, tufundishane, tukumbushane, tuelekezane. Kwa sababu tunasema hivyo maana haya yanatokea katika jamii, lakini mtu kama amesikiliza, ametazama script hii hawezi kufanya makosa tena. Nawatakia kila la heri. Mimi Charles Lubega.